Subscribe Mwananchi Digital.
Maagizo na maelekezo ya Baraza la Ulama. Kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu tuliyoitaja hapo juu kwa uchache, Baraza la Ulama linafafanua na linaagiza Waislamu kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Muislamu yeyote atakayepatwa na maradhi haya ni haramu kwake kuhudhuria sala ya Ijumaa na sala za jamaa misikitini, kama ambavyo pia ni haramu kwake kuchanganyika na watu wengine, kwani kufanya hivyo ni kuusambaza. Na pili, ruhusiwa kwa misingi ya kisheria, kwa sababu lengo la sala za jamaa ni kujenga umoja na pia kuleta maslahi na manufaa kwa waumini. Ama kuhudhuria huko kunapokuwa ni sababu ya kuambukizana maradhi, basi kuhudhuria huko kunageuka kuwa haramu. Hivyo swala hizo za jamaa zinazuiwa kisheria mpaka hali hiyo itakapobadilika na kuthibitishwa na wataalamu wa afya, kama ambavyo imepokewa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwazuia watu kuja msikitini ili wasiwaudhi wenzao kwa harufu mbaya tu inayotokana midomoni mwao, harufu mbaya ya kula vitunguu, harufu mbaya tu ya kula vitunguu saumu, vitunguu maji, akawazuilia wasije msikitini. Na inatambulika kwamba madhara ya harufu ya vitunguu ni madogo ukilinganisha na madhara ya ugonjwa huu ambao umejitokeza au mgonjwa wenye kufanana na ugonjwa huu ambao unaangamiza. Tatu, hivyo Baraza la Ulama linawataka Waislamu wote nchini pale amri ya karantini itakapotolewa na mamlaka husika kutii na kutekeleza, kwa kuwa amri hizo zinaendana sambamba na mafunzo ya dini ya Kiislamu na maamrisho yake. Nne, kutekeleza amri hizi kwa lengo la kuokoa nafsi zisiangamie ni ibada kubwa kweli kweli, na mtekelezaji wa amri na maagizo haya atalipwa thawabu nyingi zisizokuwa za kifani. Ama yule atakayepinga amri hizi akasababisha watu kuambukizwa na kusababisha watu kufa, ataandikiwa dhambi zisizo na kifani na dhambi kubwa kabisa kwa mujibu wa aya tuliyoitaja hapo juu. Tano, Baraza la Ulama linawataka waalimu wote wa madrasa pamoja na viongozi wa madrasa kufunga madrasa zote kufuatia agizo la serikali kusitisha masomo kwa shule zote mpaka itakapotangazwa tena. Sita, kuacha mikusanyiko isiyo ya lazima katika kipindi hiki. Kama kuna hafalati, kuna nini, ziachwe katika kipindi hiki mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tena. Saba, kuhakikisha waumini wote wananawa mikono kwa sabuni na maji yenye kutiririka kabla ya kuingia msikitini mwao, kwani ugonjwa huu. 10, kuhakikisha kuwa kanuni za usafi msikitini zinakamilishwa kama vile vyooni, kwenye mabirika ya kutawadhia, na katika kapeti zile usafi uzingatiwe. 11, inashauriwa kwa kila muumini na Baraza la Ulama kuchukua udhu nyumbani kwake pale anapokusudia kwenda msikitini. Kufanya hivyo ni bora zaidi. 12, baraza linawataka waumini kutii na kutekeleza maagizo yote ambayo tayari yameshatolewa na Wizara ya Afya katika kupambana na kujilinda na janga hili, kama vile kuziba vinywa wakati wa kupiga chafya, kuziba makanwa yale kipindi cha hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala fi wala yawi. Anasema kwamba atakapopiga miayo mmoja wenu na aweke mkono wake kwenye kanwa lake, kwenye mdomo wake, na asipige kelele ile tiu tiu, asipige kelele. Mtume sallallahu alishafundisha muda mrefu sana. Kwa hiyo Baraza la Ulamaa linatoa ushauri huo na mwongozo huo, kuziba vinywa vyao wakati wa kupiga chafya, kunawa mikono Na Mtume sallam amesema barakatul wudu'i barakatut ta'ami alwudu'u qabla walwudu'u ba'da, baraka ya chakula ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Mtume sallam anafundisha namna ya kunawa, yani kutumia watu maji, usafi. Baraka ya chakula ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu namna hiyo, ni mafunzo hayo, na kuzingatia usafi kwa kiwango cha juu, kwani yote hayo ni mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyatoa kwa waumini karne ya 15. Karne. Endapo hofu ya maambukizi ikizidi na kuhatarisha uhai wa waumini na Watanzania wote kwa ujumla, Baraza la Ulamaa litatoa maelekezo mengine na maagizo muafaka na hali hiyo. Mwisho, Baraza la Ulamaa linawataka wa maimamu wote na mashekhe wote na walimu wa madaris wote kusoma dua ya kunuti katika swala zao na katika faragha zao na katika mwahala mwao, kumbembeleza na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee janga hili nchini na duniani kwa ujumla. Uzindushi. Kulikuwa na habari zilizoenea katika mitandao kwamba siku ya Ijumaa ijayo kutakuwa na dua msikiti wa Mtoro ambayo itaongozwa na Mufti. Ilikuwa ni kabla ya janga hili halijapiga hodi katika nchi yetu. Baada ya kwamba limepiga hodi, dua ile haitokuwepo tena, halitofanyika lile jambo katika msikiti tena wa Mtoro, bali maagizo yetu ni kwamba kila imamu ajitahidi kuleta dua za kunuti na nyinginezo katika swala tano misikitini na hata katika sehemu mbalimbali, watu wafanye hivyo kwa mtu mmoja mmoja au watu wachache wachache, kwa sababu sasa hivi hatupendi watu kuwa wanakusanyika mahala pamoja kwa wingi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna swali? Aha.
Naitwa Ramadhani Kangale, natokea TV Imani.
Ndio
Kuna sehemu ambayo mimi sijaelewa kidogo hapa kwa kwenye ibada ya mjumuiko, swala ya Ijumaa inakuwepo au haipo?
swala ya Ijumaa mpaka sasa hivi itakuwepo, na ndio maana tulisema katika kipengele cha mwisho kwamba endapo hali itaendelea itazidi kuwa nzito zaidi kuliko hivi ilivyo sasa hivi, basi Baraza la Ulamaa litatoa maelekezo mengine. Maana yake ni kwamba lau itakuwa hali ni ngumu, itafikia mahala pia tunaweza tukathubutu kufunga swala za Ijumaa na swala za tunaiona hali ilivyo. Uislamu si mzito, Uislamu ni kitu chepesi.
Swali dogo la nyongeza.
Naitwa Leonard.
Naam.
Swali langu mimi ni kwamba ukitoa tahadhari hiyo ya kwamba mtu anaweza kaenda na msala wake kule msikitini, tahadhari gani zingine ambazo zinaweza zikachukuliwa kwenye swala ya Ijumaa? Kwa sababu kuna vitasa mtu anaweza akashika, kuna ile kwenda kupata maradhi kidogo. Kwa hiyo tahadhari gani nyingine ambayo inaweza kuchukuliwa siku ya Ijumaa?
Hili liko katika kile kipengele tulichokieleza huko nyuma kwamba kwanza wanawe mikono na watumie zile dawa ambazo maelekezo ya Wizara ya Afya imetoa, lakini vile vile waswali kwa kukalia na kalia na mbali kama ambavyo imejitokeza katika misikiti mingine. Waswali kwa kukalia na kalia na mbali badala ya kuwa kidole kwa kidole. Watu kuwe na distance kidogo baina ya mtu na mtu. Hizo ndio tahadhari nyingine ambazo tumejaribu kuzieleza.
Ndugu wanahabari, tunawashukuru na tunawapa ruksa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Anawashukuru na mnatambua namna gani anakuwajali na kuwathamini. Wakati mwingine tutakapokuwa na jambo lingine, tafadhalini mtukimbilie kama ambavyo leo hii mmeweza kutukimbilia. Asanteni sana.
Subscribe Mwananchi Digital.